Moja kwa moja na Yohana 15. Yohana 15. Kuanzia mstari wa 6, 15:6. Nasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu yakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Narudia tena mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina sana. Ukisoma hiyo Yohana 15 mstari wa 7, unagundua kuna hakikisho la Yesu ambalo anasema ombeni lolote nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue aliyekuwa anazungumza haya maneno sio mtu wa kawaida, sio mwanadamu wa kawaida. Ni Mungu aliyekuwa amevaa mwili akiwa duniani. Biblia inasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu hata ajute. Kwa hiyo katika kinywa cha Mungu hakuna uongo. Kwa hiyo katika kinywa cha Yesu Kristo hakuna uongo. Kila alichosema kwamba hivi kilivyo, lazima uwe na uhakika ndivyo kilivyo. Ukiona hakitokei kama alivyosema, lazima ujue kuna sehemu pana shida. Na shida yenyewe lazima ujue haiko kwa Mungu bali iko kwako. Kama alisema ombeni lolote nanyi mtapewa au mtatendewa, lakini unajikuta kuna wakati mambo mengi umeomba haujatendewa. Swali linakuja, Yesu ni mwongo? Hapana. Kwa hiyo kama uko makini sana na unataka kumwona Mungu kwenye maisha yako, unapokutana na mstari na unapolinganisha na baadhi ya maombi ambayo umewahi kwa Mungu na haujatendewa, maana yake itakulazimu urudi kwa Mungu kuuliza, ulisema nikiomba lolote nami nitatendewa, mbona nimeomba hili na hili na sijatendewa? Kwa kadri utakavyozidi kumuuliza Mungu na kwa focus kutaka kupata hilo jibu, ghafla mlango wa kupata jibu ya hilo unalolitaka utapata. Haleluya. Hata kuna siku wanafunzi wa Yesu waliletewa mtu aliyekuwa na shida ya kifafa. Waliomba, walikemea lile pepo, walishindwa. Lakini Yesu alikuja, alilitoa. Wanafunzi hawakuridhika. Walipokuwa faraghani, wakamuuliza Yesu, mbona sisi tulishinda? Kwani ni kwa sababu kabla ya kuombea, kabla ya kutaka kulitoa hiyo pepo, kuna wakati Yesu aliwapa hakikisho ya kwamba toeni mapepo, na wao walikuwa na uhakika. Hata siku alipoenda kuhubiri mahali fulani, walikuja na ushuhuda wakasema hata mapepo yanatutii. Lakini walipokutana na hili jambo au hii changamoto, iliwalazimisha kwenda kwa Yesu kumuuliza, mlitupa hakikisho na sisi tukafanyia hicho ulichotuelekeza na tukaona matokeo, tuliona majibu, mapepo yakitoka, lakini safari hii tumekemea pepo alijatoka, lakini ulipokuja wewe lilitoka. Shida ni nini? Ili pepo lilikuwa linakutaka wewe peke yako, sio sisi. Yesu akasema kwa sababu ya upungufu wa imani. Baadaye akasema kwa namna hiyo itoke, isipokuwa kwa kufunga.
Haleluya. Mimi najaribu kujengea kwamba wakati nang'ang'ana na Mungu namuuliza, tunaomba, tunapambana, shida iko wapi? Umetupa hakikisho. Ndipo Mungu aliponipa ujumbe. Haleluya. Hicho kichwa nilichokwambia, kaa ndani ya Yesu ili iwe rahisi kwako kupata majibu. Haleluya. Wakati nasoma mstari wa Yohana ukianzia ile 15, soma kwa utulivu ukiwa peke yako, utagundua pale mwanzoni amesema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Haleluya. Wakati nasoma hii mistari, sehemu ambako neno lilikaa na kubaki, kaeni ndani yangu, likajirudia na kujirudia, kanivuta muda mrefu sana kujiuliza nini bado sielewa hapa. Ndipo macho yakafunguka, nikagundua hiyo sentensi wakati Yesu anazieleza alikuwa anazungumza yeye kukaa ndani yako na wewe kukaa ndani yake, lakini ukifuatilia hapo utagundua msisitizo mkubwa ilikuwa wewe kukaa ndani yake. Haleluya. Unagundua wewe kukaa ndani yake amekusisitiza mara sita katika hiyo sehemu. Haleluya. Lakini yeye kukaa ndani yako amerudia mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza, okay, kasema kwa hiyo hapa Yesu alikuwa na uhakika kwa habari ya yeye kuja kukaa ndani yako, alikuwa na uhakika 100%. Lakini shida ipo wewe kukaa ndani yake. Hajasema mtaomba nyie kukaa ndani yangu, kaeni. Yaani mtu anapokuja anakuambia njoo kaa hapa, hajataka maneno, ametaka kitendo cha wewe kutoka ulipo kwenda kukaa hapo anapotaka. Maanake anaposema kaeni ndani yangu, maanake kuna nafasi yako au kuna juhudi ambayo unatakiwa ufanye wewe ya kwenda kukaa. Kwa lugha nyingine ni kwamba Yesu haji kukulazimisha kukuingiza ndani yake, ila wewe unaamua kuingia ndani yake. Yeye anakupa ushauri, kaa ndani yangu. Anasema hamwezi mkafanya jambo lolote pasipo mimi, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa likiwa peke yake. Kaa ndani yangu, kaa ndani. Kajiuliza nini? Akasema wakati nimesema kaa ndani yangu, alafu akasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ndipo ikuja sentensi omba lolote. Hakutangulia omba lolote nanyi mtatendewa, alitangulia kaa ndani yangu, maneno yangu yakae ndani yako. Kutokea hapo omba lolote. Mara nyingi kanisa limefundisha au mara nyingi watu ni vyepesi kuelewa kuwa na Yesu ndani. Kwa maana saa tunakuhubiria kuokoka, tunasema okoka. Tunakuhubiria habari ya wokovu kwamba mkaribishe Yesu moyoni mwako. Kuna mahali Yesu anasema tazama nabisha hodi, kila atakayenifungulia anaingia na kaa ndani. Wengi wana uhakika, wengi wanajua Mungu yuko ndani yao, lakini nikiuliza wangapi wana uhakika ya kwamba wako ndani ya Yesu, ni wachache sana, kwa sababu wengi wamejua kukaa ndani ya Yesu, hawajajua kuingia ndani ya Yesu kukaa. Haleluya. Kwa nini ukae ndani ya Yesu? Ndipo ulipokuja ule mstari wa Isaya 53. Haleluya. Ukifuatilia pale utagundua Isaya anatoa unabii, anaeleza habari za Yesu Kristo. Ukiangalia pale anasema ni mtu aliyedharauliwa, mtu wa masikitiko, mtu wa huzuni nyingi. Ameeleza vitu vingi sana. Ukifuatilia na ukiwa makini utagundua hizo ndizo changamoto ambazo zilikuwa zinatesa wanadamu mara baada ya anguko kwenye bustani ya Edeni. Haleluya. Unagundua ya kwamba huzuni, masikitiko, kukataliwa, shida zote, mlango mahali ambapo zilipitia ni baada ya anguko.
Yesu anakuja kutukomboa. Anasema kabla hajatukomboa ili lazimu aishi yale maisha ambayo wanadamu wanaishi, atembee kwenye mauzuni, kwenye mateso, kwenye maumivu, ili angalau huku anapokuja kukupa taarifa ya kwamba uje ukae ndani yangu na utulie, ili usije ukaleta kisingizio cha kwamba kwa sababu Yesu haujui maumivu unayopitia, haujui shida niliyo nayo, haujui changamoto nilizo nazo. Ameamua kuonja maumivu, ameamua kuonja changamoto ambazo kila mtu anapita, ili kuonyesha ya kwamba namna Yesu ana kiu ya kukutoa hapo ulipo ni zaidi yako wewe ulivyo na kiu ya kujitoa ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Unahangaika, una huzuni, unateseka, umekataliwa. Ni muhimu ujue kiu ya Yesu ni kubwa zaidi kuliko ya kwako, ya kujitoa katika mazingira ulionayo. Wanapokuja anasema kaeni ndani yangu. Kaeni. Hajasema simama ndani yangu. Kaeni. Maana yake mtu yoyote aliyekaa ametulia, hafanyi chochote. Haleluya. Alijua maana yake ukiingia ndani ya Yesu kitakachotokea, maana yake wewe utakuwa hauonekani tena. Haleluya. Maana yake Yesu akiwa ndani yako, maana yake wewe unaonekana kwanza. Haleluya. Kwa wewe utakuwa na kazi ya kumshuhudia Mungu aliyeko ndani yako, kuambia watu ya kwamba ndani yangu nina Mungu, ndani yangu nina Yesu. Haleluya.
Amen.
Maana unapoenda kutaka kufanya biashara, unamtumia Yesu aliyoko ndani yako kufanya biashara. Unapotaka kufanya kitu chochote, unamwita Yesu aliyoko ndani yako ili kufanya kitu. Lakini yeye anakuja na lugha nyingine, anasema usiishie hapo. Hiyo ni level ya kwanza. Umeokoka, hiyo ndio level ya kwanza ya mtoto mchanga. Unahitaji kubadilika kwenda kwenye level ya pili, kukaa ndani yangu. Maanake sio wewe umtumie Yesu aliyoko ndani yako, hapana. Sio wewe uwashuhudie watu ya kwamba nina Yesu ndani yangu. Inatakiwa watu wakushuhudie wewe.
Amen.
Maanake Yesu aonekane, wewe usionekane.
Yeah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kwenye biashara maanake Yesu yeye ndiye anaonekana. Kwa nini? Kwa sababu umekaa ndani. Ukiangalia katika hii madhabahu, mtumishi anatoa matamko mengi ya baraka kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia kukaa, maanake tunategemea kile ulichokipokea kutoka kwenye hii madhabahu, kile ulichokisikia kutoka kwenye hii madhabahu, ukae katika hicho, utulie hapo. Haleluya. Sio kile ambacho haujakisikia huku. Umesikia baraka, maanake ukae hapo. Ndio maana Yesu anasema mkikaa ndani yangu, anasema unapoingia ndani yake, kitu ambacho unaenda kukutana nacho ukiwa ndani yake, utakutana na maneno ya kwake. Yale maneno ya kwake yatakutengenezea wewe maombi. Yakikutengenezea wewe maombi, chochote utakachoomba lazima kitendeke, kwa sababu Mungu chochote anachokupeleka kukifanya na uhakika ya kwamba kinatendeka. Haleluya. Maanake Mungu anajua zaidi yako wewe unavyojua. Inawezekana unatamani kufanya biashara ya mitumba, lakini Mungu anajua kabisa ukiuza samaki ndipo utakapofanikiwa. Kwa wewe unapochagua kutulia ndani yake, maanake unakuwa focused, unakuwa umetulia, umepata utulivu fulani hivi. Kwa kule kwenye Isaya 53 anasema yeye aliishi maisha ya tabu ambayo wewe unaishi. Yeye ameamua kuchagua kukaa nje yako, wewe ukae ndani, ili